Achana na brand hii ya Pads, kuna kitu gani kingine tutegemea kutoka kwa FAHYVANNY?
Vipo vitu vingi sana siwezi kuvitaja, ila Mungu akijibu na muda ukifika nitakuja kutambulisha product nyingine tena nyingi zaidi. Yeah.
Hivi kwa mfano FAHYVANNY ni mtu aina gani?
Ni msichana mzuri, mpole, ambaye anajielewa, naongea na kila mtu, siringi, simdharau mtu. Yeah, hivyo.
Kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yamezungumziwa kwenye mitandao, yamekuathiri kwa namna moja ama nyingine pengine?
Hapana, hajaniathiri kwa namna yoyote ile na sitaki kuviongelea hivyo vitu kwa sasa. It's a private life.
Tumeona jana kulikuwa na 40 ya mtoto wa Diamond, lakini wewe pia ni mwanafamilia wa WCB kwa sababu bwanako ni mmoja kati ya watu hao. Sasa hatukuona pia kwenye pati ile. Kitu gani pengine ambacho kimekufanya haukuwa kwenye ile pati?
I was very busy na hii issue ambayo leo niko nayo hapa. Nisingekuwa kitu rahisi kwamba uende kule then unatakiwa huku uandae, kwa hiyo yeah.
Tumekuona pia unatembea na bodyguard na vitu kama hivyo, leo tunawaona pia. Hii ni kwa sababu bwana wako Rayvanny anatembea na bodyguard, wewe pia umeamua kufanya kile kile au ni pengine tu kwa sababu ya vile ambavyo umeamua?
Ni normal life unajua, japokuwa watu wanaichukulia very serious but it's normal life. Even you can do that. Yeah.
Turudi katika swala la utangazaji. Watu wengi walikuwa wanakupa nafasi kwamba kwa sababu uko karibu na Rayvanny unaweza kupata nafasi pale Wasafi TV. Vipi hilo swala?
Hapana, kwa sasa swala la utangazaji kidogo mimi nimesema nataka kujikita sana kwenye biashara. Yeah.
Wewe pia mtangazaji, lakini pia bwana wako tumemuona ni mwimbaji na vitu kama hivyo, mpo ndani ya industry ambayo kama inashabiana hivi, pengine tutegemee mwanao unatamani awe mtu wa namna gani pengine?
Mwanangu napenda awe anacheza mpira.
Kwa nini mpira?
Basi tu napenda, naona hauna mambo mengi, hauna stories nyingi, yeah.
Pengine kama usingekuwa mtangazaji tungemuona Fahyma wapi pengine kama usingekuwa mtangazaji na vitu kama hivyo, usingekuwa kwenye industry ambayo upo kwa sasa, tungekuona.
Kilichopangwa na Mungu bro, huwezi kukipangua. Yaani nisingekuwa mtangazaji labda ningekuwa na kitu kingine, ungeniona tu, ungekutana na mimi leo.
Tayari tushamuona Fahyma katika video. Tutegemee kama utaweza kuona katika video nyingine au ulifanya tu kwa ajili ya kumsupport Rayvanny?
Ikitoke. Yaani mimi mambo ya familia leo sitaki kuzungumzia hata kidogo. Yeah, naomba unielewe.
Okay, tuzungumzie Fahyma ni mtu ambaye hawezi kutoka bila kitu gani, pengine kuvaa hereni ama kitu gani hawezi kutoka bila hicho.
Alafu niwaambie siri, mimi napendezaga tu nikienda kwenye tukio. Ndio huwaga napendeza sana, lakini siku za kawaida niko very normal kama wanawake wengine tu walioko nyumbani. Yeah.
Ni mshikaji wa aina gani ambao hawezi kuwa karibu kabisa na wewe? Yani mwanamke wa namna gani, best wa namna gani ambao ana mitikasi ipi ambao hawezi kuwa karibu yako wewe?
Mimi sidhani kama kuna haja ya kumtenga mtu kwa sababu ya tabia yake. Kama wewe una tabia nzuri, ni bora uwe naye karibu ili umrithishe tabia yako na sio yeye akurithishe tabia yake. Kwa maana utapomwelekeza yale mazuri, baadaye yeye atakushukuru kwa namna moja au nyingine, na pia hata kwa Mungu utakuwa na thawabu zako pale, utakuwa na mema yako ambayo umeyafanya. Kama ukimwona rafiki huyo hawezi kubadilika na yote unayomwambia, ndio you can leave her or you can leave him. Lakini haupaswi kumtenga binadamu mwenzako, hata awe anajiuza ni malaya, anajiuza oh this, usiwe eti kwamba yule mimi siwezi kuwa karibu naye this and that, no. Kaa karibu naye, pengine kupitia wewe anaweza akabadilika, pengine kupitia wewe anaweza kutimiza malengo yake yale ambayo yuko nayo. Kuna watu wachache ambao ndio hawapendi kuona familia za watu zikiendelea, but mimi nawatakia maisha mema.
Lakini pia amekuja.
Naomba nini, mimi siwezi kuzungumzia maisha ya watu pasipo maisha yangu. Today it's only my products. Hivyo vitu vingine no, please.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 06784778 6.